Anakusanya mabegi, anafunga mizigo, anaenda nyumbani kwao, anakaa wiki hii, anaanza kutuma message. Kwa hiyo huji kuomba msamaha, unasema nilikuonea, au yani hujagundua makosa yako, mbona huji kuomba msamaha? Wameshasamehe. Mwanaume unaenda, wazazi wake wamechachamaa, haiwezekani, ulimwaibisha mtoto wetu. Hey, wanakuta katoto kao kameenda kwa mume wake. Hapana, alikuwa shetani tu, alikuwa shetani. Baba nani huwa hanaga tabia hizo, ni shetani tu. Wamama wana misamaha. Wengine hata anataka kuondoka, anafika mlangoni anakumbuka watoto, lakini baba fulani unaniumiza, anarudisha begi lake nyumbani. Lakini sio wanaume. Wanaume tuna wivu wa kuua mtu. Wanaume tuna wivu mno. Mwanaume afumanie akisamehe, ana neema. Hata akisamehe inakuwa korasi. Ukichelewa kupika chakula, si ulikuwa unamuwaza yule yule. Usipomfulia nguo, singekuwa za yule ndio ungefua. Usipofua, yani ni korasi mpaka kufa. Si tuna wivu mno. Kama unabisha, ni wanaume wangapi ambao wana uwezo wa kushare mwanamke mmoja, wanaume wawili wakae wote kwenye nyumba moja? Wanaume wangapi wataweza? Punga mkono. Hata wewe Mwayumba huwezi. Huyo ndio itakuwa chai ya asubuhi, ngumi na mateke. Kwa nini? Kwa sababu sisi wanaume tuna wivu. Lakini ni wamama wangapi ambao wako kwenye mitaro? Ana panic tu siku ya kwanza. Hey, kwa hiyo umechukua mwingine, kwa na maana, hey, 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 hey. Anatoka nje, anaingia, anatoka nje, anaingia. Mwisho anapoa pole pole, pole pole. Mwisho anakaambia kale kaliko dandia mume wa mtu, lakini uniheshimu, nilitangulia. Unashangaa wanaamuka kesho, anakaambia kale, unajua tunakonunua nani mboga nani, twende. Wanaongozana kwenda sokoni, alafu tayari anaanza kumsomesha dogo, huyu mwanaume tukizembea ataongeza watatu. Na kenyewe kanadakia kweli dada, tumdhibiti. Yaani wameanza kukupangia mipango, wametoka sokoni, mama mkubwa cheo kimepanda, anatembea na nani, mdogo kabeba, mpaka wanapongeza njiani, umepata mwenzako. Nimepata mwenzangu, nimepata mwenzangu. Yaani hasira zimeisha, ameshakuwa nomo. Lakini sio wanaume. Wanaume tuna wivu mno. Ndio maana unashangaa mwanaume anamkuta malaya bado anamuuliza una wengi? Una wengi? Sasa wewe umemkuta ba, yani wewe unalikuta daladala stand linapakia abiria, unauliza umewahi kubeba abiria? Wewe unaona kabisa hata milango imeng'oka, viti vimechakaa, yani kila kitu kiko hovyo, alafu unauliza wewe daladala umewahi kubeba watu? Sasa unafikiri kilichochakaza viti nini? Ha! Wanaume tuna wivu. Lakini wakati huo huo hawa walio na wivu sana ndio ambao wengi sio waaminifu. Ndio maana jana nilikwambia bila wokovu utaishi maisha ya mateso. Nilikwambia unakataa kuokoka alafu unategemea uishi vizuri na amani kwenye nyumba yako. Kamwe. Ukikataa wokovu, maana yako unamwambia shetani, karibu unitese, karibu unisumbue, karibu unihenyeshe. Na utaisoma namba. Msione tunasisitiza kuokoka, tunajua kwamba wokovu na Badilisha maisha, lakini wewe unakataa. Mimi siwezi kuokoka, kuokoka kamwe, kuokoka kamwe, ila Mungu naomba mniombee ndoa ikae sawa. Unakataa wokovu alafu unategemea ndoa ikae sawa. Unakataa maji ila unataka ung'ae. Utaendelea kuteseka. Amen. Sasa leo nilipanga kuhubiri jambo gani? Nilipanga nikwambie, maana hayo nilikuwa nakukumbusha tulikotoka ili ujue tunakokwenda. Kwa nini watu wanaishi maisha ambayo wenzao hawakuyatarajia? Kwa nini una maisha yaliyo tofauti? Ni kwa sababu ya dhambi ambazo nitazichambua kuanzia leo. Leo nichambue tu kidogo, lakini kesho nitachambua dhambi ambazo zimefanya furaha itoweke nyumbani, zilizokufanya uishi maisha yaliyo tofauti na yale mwenzako aliyoyakusudia. Ya kwanza, kinachokufanya uishi maisha unayoishi hivyo yaliyo kinyume na utaratibu wa mwenzako kwenye familia na utaratibu wa wazazi wako kwenye familia. Maana tunaongea mambo ya familia, ndio maana kuna watu wanajiuliza, huu mkutano semina ya ndoa, semina ya nini? Mwambie jirani yako semina ya familia, kwa sababu wote tumetoka kwenye nini? Kwenye familia. Wote tunaishi na familia. Moja ya presha ulionayo, moja ya mawazo yanayokutafuna ni juu ya mwenzako unaishi naye. Nawe mmoja aliniambia, mchungaji, mafundisho kama haya je, ufundishe ndani. Sasa angalia hiyo sura ya jirani yako, ni ya kuingia ndani. Wewe iangalie tu hiyo sura, ni ya kuingia ndani. Wengine hata leo kilichomleta hapa, amesikia Mgogo yuko hapa, anasema jamani, tunamuona YouTube, tunamuona Facebook, tunamuona Instagram, nikamuone live mimi hapa. Umeniona? Sasa mimi sio katuni, mimi sio kituko, ni mhubiri nayerekebisha familia za watu. Na kwa sababu hata tungesema tunaandaa semina ya ndoa, unavyoona kichwa cha huyo jirani ni cha kuhudhuria semina hicho. Hicho lazima nikifuate nje. Ukisema nifundishe mafundisho ndani, nikafundisha mabenchi, wewe si uko nje? Tumalizane hapa hapa. Kwa hiyo moja ya watu wanaokupa mateso ni watu wa kwenye familia. Lakini kitu gani ambacho kimefanya unasababisha mateso kwa mwenzako? Ni dhambi moja inayotutafuna, nayo ni ubinafsi. Mtu mbinafsi ni yule anayejijali yeye kuliko wengine. Ndio maana hata Yesu akasema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana yake vile usivyotaka nafsi yako iumie, ndivyo na wewe uwe na huruma na nafsi za wengine. Sasa kwa nini nasema ubinafsi? Watu wanataka kujiridhisha yeye, kujifurahisha yeye, hata kama yale anayojifurahisha yeye yanawaumiza wengine, hana habari. Kila mmoja anajijali yeye, kila mmoja anaona raha zake, hata kama zinaumiza wengine, yeye aendelee. Kuna baba mmoja alifumaniwa na mume wake na mke wake, kamfumania kabisa kabisa. Nikisema kabisa, si mnanielewa? Sasa unanisikiliza tena, unataka nisemeje sasa? Mwambie jirani yako kabisa. Sasa hujaelewa wapi? Kamfumania kabisa. Maana kuna kumfumania, mmewakuta wametoka ndani, uelewi kama asiangambo anwamisi, unahisi tu kwamba he malema angu inaona isi amwaro ngemba sikayapo. Fumanizi za hisia. Lakini kuna lile fumanizi kabisa, Simba na Yanga, wako kwa Mkapa. Kilichofuata, yule mwanaume anatoka pale kwa Mkapa, anafuata mke wake, anasema wewe umeiona dalili kwamba niko na mtu, na wewe unafungua mlango, ulikuwa unakuja kufanya nini? Mwanamke huna adabu, mwanamke hujalelewa, mwanamke. Hebu imagine ungekuwa wewe mama, wewe naye kuona hapa ulivyo. Yule mama kapaniki, akapiga simu kwa mchungaji. Mchungaji, hivi na hivi. Mchungaji, hii kesi kubwa. Kaisha kila kitu mbio, akapatanisha. Maana hapo ndio ndoa ya watu inaachikana hapa. Watu wanaanza kunani hapo. Anafika pale, yule mwanaume anamwambia mchungaji, unaona sasa makosa ya huyu mwanamke? Hivi kweli kwa kitendo alichonikuta nacho kilikuwa cha kukutaarifu wewe? Yaani kesi inageuzwa, sio ya aliyefumaniwa, mfumaniaji. Akawapigia simu ndugu zake, anasema eti mama fulani amenikuta kwa bahati mbaya na mke mwingine, eti anamwambia mchungaji, anatangaza hivi, huyu ni mwanamke kweli? Unajua kuna ukoo na ukoo, wana ukoo wakaungana na mtoto wao, wanasema kwa kweli, si unajua nilishawahi kukwambia kuna makundi matatu kwenye familia, ukifaulu kuishi nayo mbingu ni yako. Nilikwambia wa kwanza ukifaulu kuishi naye wifi. Wangapi kaka zenu wameoa? Una kaka yako ameoa? Kwa hiyo wewe ni wifi wa mtu. Anaisomaje namba? Yaani kama kuna watu kukaa nao ni tabu, ni mawifi, dada zetu. Na wakikutana na mwanaume mwenye kichwa kibofu, utateseka sana. Utaiona ndoa yako chungu. Mawifi. Sasa wale mawifi ndio wakaanza wifi, ushindwe, ushindwe. Umemkuta kaka yetu kwa bahati mbaya, unamtangaza. Kikao kikakaa, wakamweka katikati, wanamsuta wifi yao. Kosa, kwa nini ulipomfumania kaka hukumtunzia siri?